Kuna video inatembea sana huko Instagram. Nadhani labda nikuonyeshe kidogo mzee wangu. Labda wewe unaweza ukatoa komenti yako kwa hichi kinachoendelea kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Nadhani unaiona hii picha.
Ehe.
Unamuona nani hapa?
Mwijaku na Diamond. Ya huyu kuna nani bouncer sijui. Huyu nani huyu? Ya Mwijaku yuko na Monde hapa.
Na huyu Baba Levo.
Watu ambao ni wapinzani wale wanatikisana, lakini huku wanaishi pamoja, wanagonga glass.
Mwijaku ni mtu ambaye anamuongelea kwa mazuri sana Harmonize.
Sana.
Leo tunamuona na Diamond Platnumz. Kuna kitu gani ambacho unaweza kukizungumzia kwa Mwijaku? Sababu ni mtu ambaye mara nyingi anamtetea Harmonize. Leo hii tunakuja kumuona upande wa pili ambapo yeye anaukosoa kweli kweli. Unaweza ukaizungumziaje?
Ukikumbuka tu jinsi ambavyo nimetoka kuongea huko nyuma kwamba watu wanatetea ugali. Ukishaona mpaka huyu ameenda kule, ameenda katika kambi nyingine, maana yake huyu anatafuta ugali mwingine. Kwa hiyo itakuja kufika wakati mwingine ataanza kusema kambi huku vibaya na nini nini, pengine labda kwa sababu mzigo ambao wanaopata kule. Kwa hiyo iko hivyo hao watu, na ndio maana hata wanasiasa wanasema kwamba mwanasiasa hamna mwanasiasa, yaani hamna rafiki wa kudumu au adui wa kudumu. Hata Wamarekani wanasema hivi, sasa hatuna rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo yeye anaishi. Mimi siwezi kumlaumu kwa sababu ni maisha yake, ni njia yake, yani ni kipaji chake kujiweka yeye hivyo. Lakini kitu ambacho mimi sikiwezi. Sababu kama mimi nipo huku, unajua wale kule ni wapinzani wangu, maana yake sasa kwenda kule ni kama vile naihujumu timu, si unajua? Maana kwa hiyo kwa mimi siwezi, sina kipaji hicho, ila yeye anaweza. Na ndio maana hapa tunamuona yuko na bwana mkubwa.
Kwa watu wa Konde Gang na watu wa Harmonize, mnamwambiaje Mwijaku? Mnamuonaje na mnamwambiaje?
Huwezi kumuona kwa uzuri kwa mtu ambaye mnakuwa mmekaa mnazungumza hivi, alafu akitoka yeye unamuona katika sura nyingine. Kwa hiyo lazima hata wewe pia unakuwa unaishi naye kwa akili kuweza kujua kwamba huyu wakati wote anaweza akakumwaga, au hata akijua ya kwako anaweza kasababisha yakawa mabaya zaidi. Kwa hiyo hata sisi pia tunakuwa tunamshangaa, lakini hatuwezi kushangaa sana kwa sababu ndo maisha sanaa siku zote. Na ndio maana mwanzo alikuwepo Chibaba mwanangu, tulikuwepo, lakini sasa hivi yeye hayupo, anazungumza huku tofauti. Na ndio maana hata yeye pia atakuwepo, lakini baadaye pia atakuwepo sasa upande mwingine atakuwa anazungumzia huku kivingine. Kwa hiyo huwezi kumuona vizuri mtu ambaye unamuona kabisa yani ameenda timu pinzani, hapana. Kwa hiyo ni kama snitch.
Unaona kuna siri ambazo labda Mwijaku atakuwa anazitoa kwa Harmonize, sababu tumeona anaendaga hadi nyumbani kwa Harmonize. Juu kati tumemuona nyumbani kwa Harmonize, mara kwa anaenda nyumbani kwa Alikiba, mara anaenda nyumbani kwa Diamond. Unahisi Mwijaku labda kuna vitu anavichochea kutoa hapo kupeleka hapa, kutoa hapo kupeleka hapa, kutoa hapo kupeleka hapa, ndio maana wasanii hao hawaelewani.
Na ndio maana unamwona vile, ili yeye aweze kuishi lazima afanye vile. Lazima apeleke hichi umbea huu apeleke hapa, umbea huu apeleke hapa, apeleke hapa. Kwa nyinyi unakuwa unajua kama unakuwa unajua siri ya fulani, na yule naye anajua siri ya kwako, anajua siri ya huyu, kwa hiyo lakini yeye ya kwake anakuwa yanaenda. Umeona? Ya kwake yanaenda, lakini ndio hivyo. Huwezi kumuelewa. Yeah.
Huwezi kumuelewa.
Huwezi kumuelewa.
Au ndio zile ambazo zinasemekana kwamba Konde Gang Harmonize mchoyo wa kutoa fedha, njaa kali, labda ndio hii imemsukuma njaa Mwijaku mpaka kwenda upande wa Diamond Platnumz, na sasa hivi tunamuona anamsupport, ameshahamia upande wa pili, ni chawa tayari wa Diamond katoka huko. Sasa tumeona yuko na chawa mkubwa Baba Levo pembeni, Diamond akawa amekaa katikati, labda ndio hiyo.
Na Baba Levo juzi alisema kwamba anamuomba bosi wake Diamond Platnumz ambadilishie cheo, ambadilishie cheo.
Ambadilishie cheo.
Apandishwe cheo Baba Levo kidogo. Labda Mwijaku anaenda kuchukua kile cheo cha Baba Levo baada ya Baba Levo, baada ya Mwijaku baada ya Baba Levo kupanda cheo, Mwijaku anaenda kuchukua ile kile cheo cha Baba Levo.
Cheo cha uchawa.
Anahama ni kutoka kwa Harmonize.
Inawezekana, lakini siwezi kusema kwamba awapewe. Mimi mbona naonaga wakiwa wanakuja kibunda ambacho anakuwa anapewa, mbona anakuwa anakiona, labda kule anakuwa anakipata. Unajua watu kama wale wako hivi. Akija huku ili aweze kupata hela yako lazima mseme vibaya fulani. Kwa hiyo unaona unamtia mia kadhaa, akitoka huku akaenda kwa yule na yeye lazima amseme vibaya, akuseme wewe vibaya. Kule kule anachukua na huku anachukua, ndivyo ambavyo wanakuwa wanaishi watu kama wale. Kwa hiyo leo unaweza kumuona hapo, lakini kesho utamsikia anamuongelea Harmonize vizuri. Kwa hiyo bado anautetea ugali wake pia. Ndivyo ambavyo anaishi, ndio maisha yake.
Kuna kuaminika kweli hapo?
Kuaminika hapa hamna, lakini kwa sababu maisha ya sanaa siku zote ni sanaa, na ndio maana ni sanaa. Kwa hiyo tunakuwa tunaishi kisanaa kama hivyo.
Kwa nini wewe hujajitoa labda kumuongelea Harmonize na uwe chawa wa Harmonize? Sababu nadhani nikikuangalia nadhani kabisa unaweza kumtetea Harmonize. Tofauti na akina Mwijaku, akina Chibaba, vipi hapo?
Unajua vitu kama hivi ni vipaji. Yaani mtu unakuwa na kipaji kama hicho hapo cha uchawa. Mimi naweza, yani kipaji hicho nimenyimwa kwa kweli.
Wengine waga wanasema mimi najichelewesha kwa sababu hivyo siwezi kuji nani, yani kuji sijui nizungumzie.
Unapata ma endorsement ndugu yangu, unapata mamilioni mwana.
Ndio maana nasema hicho.
Unajua kwa unatembea Kariakoo hapa, umeona mitaani hapa.
Ndio maana nasema hicho ni kipaji. Kama una kipaji cha uchawa huwezi kuwa. Yaani haiwezekani. Ila mimi ndo nahitaji kuwa chawa. Mimi nahitaji kuwa na machawa. Yaani machawa ndo wanatakiwa wanizunguke mimi hapa, kwa sababu mimi mwenyewe pia mimi ni mkubwa. Mimi nitakuwaje chawa wa mtu mwingine? Haiwezekani. Yaani mimi ndo nahitaji chawa. Watu sio mmoja, wawe wengi wengi hapa. Naishi nao chawa. Wao wananikuna kuna hivi, wananipepea pepea hivi, chawa naohitaji. Mimi ila mimi kumfanyia mtu chawa sina kipaji hicho. Siwezi. Ila siwezi kumuongelea mtu vibaya pia hata kama tumekosana katika nini, kwa sababu pia inakuwa si sawa sawa. Kwa sababu huwezi kumuongelea mtu baya, unatakiwa umuongelee hata yale mazuri ambayo anakuwa ameyafanya kwako. Watu wao siku zote wanakuwa wanaangalia labda leo kama hujapewa basi leo ndo unaongelea ubaya wa leo, lakini kuna siku zingine huko nyuma mmekuwa mkiishi vizuri, amekuwa akikupa na nini vitu kama hivyo. Na kwa nini siku zote wewe unategemea tu fulani? Na ndio maana hata Harmonize kabla hajakuwa Harmonize, umeshaona wakati yupo na Minyo, wakati huo kati ya vitu ambavyo nilimwambia kwamba huwezi kufanya tu sanaa kwa sasa hivi bila kuwa na kitu ambacho utakuwa unakifanya ili uweze kuishi. Umeshaona? Na ndio maana na yeye aliingia katika biashara, tulikuwa naye Kariakoo, tulikuwa tunapiga kama hivi kama hivi, baadaye akatoboa. Umeshaona? Kwa hiyo watu ambao wanakuwa wanamzunguka washafanya kama yule pale ndo mama sasa. Umeshaona? Wanataka kunyonya tu pale, tu kunyonya tu pale. Lazima ufanye vitu vingine ili kule iwe ziada. Na ndio maana mimi unanikuta na kuwepo sometimes nakupa katika aso zangu, kumishemishe zangu hivyo ili niweze kuishi. Lakini kama nakuwa naenda tu pale nalialia, lazima baadaye nitaanza kumsema vibaya, kwa sababu nitakuwa naenda na mahesabu yangu. Unajua nikienda hapa sikosi 200,000, laki ngapi, 300,000. Usipopata utaanza kununa, utaanza kumwekea, yaani unamwekea kinyongo. Sasa kwa nini wewe hivyo? Wajishughulishe wapate hela zao.
Wajishughulishe Mwijaku, Baba Levo, na nani yule? H Baba.
Wajishughulishe, lakini Eshi baba, Eshi baba, Eshi baba, Eshi baba, mwanangu, Eshi baba nisamehe tu, lakini wewe ni mwanangu, wewe ni mwanangu.
Ajishughulishe.
Ah, yeye anajishughulisha. Eshi baba mwanangu unajishughulisha, wewe nakuamini.
Unataka kumchana, mchana ukweli tu, analalamika sana Instagram huko. Watu wanamuona analalamika sana atakaye lake kwa Harmonize hajalipwa. Anasema hajalipwa. Mchane tu.
Unajua hii inategemea, unajua katika biashara wao walivyokubaliana wao wanajua wenyewe, lakini mimi nakuwa naona tukiwa pamoja, tukiwaje hivi, nakuwa naona ni nini ambacho kinachokuwa kinaendelea, lakini tunatakiwa tuendelee kupambana, tupambanie maisha yetu. Yaani so kwa sababu fulani basi tunaweka nguvu zetu pale na akili pale, hapana. Yale ni maisha yake yeye, umeshaona, yale ni maisha yake. Ikitokea kama kuna jambo la kwa ajili ya kulipana, tunalipana, maisha yanaenda. Umeshaona? Lakini njia hizi za kila siku nauli nauli hizi kila siku, mbona watu wanaishi nazo? Mbona hizo wazisemi? Kwa hiyo kama walikubaliana kibunda kikubwa au la, inawezekana yeye alienda akafanya kiushikaji. Bwana tukipige kiushikaji na nini nini, baadaye sasa unawaza mbona sasa nilipi? Lakini amkuwa na makubaliano ya mwanzo. Unajua kila kitu mkishakubaliana mwanzo unamdai shilingi ngapi? Kwa mfano ukimuuliza unamdai shilingi ngapi, utasemaje? Utasema milioni 100, tulisaini wapi? Hamna. Tulifanya kiushikaji.
Hatari sana. Labda bro, tumalizie interview yetu kwa kuzungumza maneno haya. Labda wewe ni lini tutakusikia tena unarudi tena kwenye muziki kama zamani? Ulitoa nyimbo hiyo iliiti sana.
Sicheze na wewe.
Sicheze na wewe. Iliiti sana ile ngoma. Lini tunakurudi au tayari upepo umekata?
Upepo hujakata. Kuna vitu vingi ambavyo navifanya hapa kwa mtu ambaye atakuwa anamfuatilia Matukutuku, kwa mfano kama kwenye YouTube anaweza kawa shahidi, kwa sababu kuna nyimbo ambazo nazifanya, nafanya video zinakaa pale. Kuna wimbo mmoja nimefanya video, nimefanya China, Guangzhou, ipo kwenye YouTube, sija release official. Kuna mipango tu ambayo na set sawa sawa ili niweze kurudi pale, kwa sababu njia ambazo tulikuwa tunazitumia zamani kufanya kusukuma sanaa kwenda mbele ni tofauti na sasa. Kwa hiyo lazima na mimi pia niingie katika njia sasa ili kuweza kusukuma sanaa iweze kwenda mbele. Umeshaona? Kwa hiyo najipanga vizuri, kazi kila kitu kipo. Hata sasa hivi kuweza kurelease mwaka mzima, kila mwezi kila mwezi kila mwezi bila kuingia tena studio ni kawaida, kwa sababu stock zote ninayo. Yeah, man.
Mzungu anakusupport kwa asilimia ngapi kwenye sanaa yako na mambo yako mengine?
Mzungu yeye ni mke wangu. Yeye sio supporter wangu. Wala mimi ninachohitaji kwake yeye ni mke wangu. Umeshaona? Huku hapana. Yeye anabaki kuwa mke wangu. Kwa sababu nikishamweka huku kwenye mbele ya kamera huku au nikaweza kumweka kwenye bango pale, oho, sina nguvu za kuweza kupambana na watu. Sasa hivi tutakimbizana mjini hapa, umeshaona? Kwa hiyo ndio maana simweki kwenye kamera, ila baadhi ya videos Baadhi ya videos yupo mtu, ukiangalia video zangu ukiona mtoto wa kizungu kizungu, ndio huyo shemeji yenu, ndio huyo shemeji yenu.
Ndio huyo.
Kwa hiyo
Marasta bwana, mnawapataga sana wa marasta.
Lakini mimi nishawahi kumuuliza yeye, wewe umekubali kuwa na mimi kwa sababu gani? Kwa sababu ya nywele? Akasema hapana, nimekupenda wewe. Nikinyoa nywele akasema nimekupenda wewe.
Unaendaga mara ngapi Ulaya kumfuata mzungu? Karusanye.
Yeye niliamua kuhamisha maisha yake hapa. Kwa hiyo kuko tumeenda mara moja, ila wazazi wake ndo wanakujaga hapa. Wanakuja hapa wanamtembelea. Akiondoka mzee lazima niulize unampeleka airport, lazima kuuliza, do you really love my daughter? Naambia yes I do.
Kwa hiyo mwanangu atakuambia, kwa hiyo watakuambia kwamba ukitoka kila siku unaenda kwa mzungu.
Take care of her.
Kila siku. Mwanangu,
So nikitoka kila siku, kwa sababu tunalala wote, tunaamka wote, tunafanya mishemishe zote na mambo mengine yote ile mpaka mnakuwa na watoto, manake yote.
Kwa hiyo mwanangu na watoto wa kizungu.
Yeah, vichotara vya kizungu viwili. Na wengine wa Kiafrika watoto wengi wengi tu, unajua.
Kwa hiyo ndio umezaa hapo.
Wapo wawili, wa Kiafrika wapo watatu, watano.
Wa kizungu kwa ngapi?
Kwa hiyo sasa hivi natafuta wengine watano wengine wawe 10.
Wa kizungu wa Kiafrika?
Itategemea.
Bwana bro, shukrani sana kwa time yako.
Mimi nashukuru sana. Ila kwa mtu yote ambaye anataka kunicheki, check Instagram official Uncle G, au ukiandika Matukutuku unanipata. YouTube pia ukiandika Matukutuku unanipata. Facebook ukiandika Matukutuku unanipata. Vitu vingi tu vinaendelea kule. Kwa hiyo unaweza kusema jamaa mbona haonekani, lakini kuna vitu ambavyo mimi navifanya vipo kule, ila wewe kwa sababu hutaki kunifuatilia ndio hivyo. Hebu fanya tuonane kule. Comment chochote kile mwanangu, tuzungumze, tuonane, tumanyane. Hebu fanya hivyo.
Bwana, utafanya hivyo kitu ambacho amekuelekeza brother Matukutuku.
Yeah man.
Mimi napenda kumuita Konde Boy mkubwa kwa sababu
Wa katikati kuna mkubwa sana, alafu mimi ila kwa sababu yule pale alishapotea, alishafariki, kwa hiyo nimebaki mimi ndo mkubwa, alafu anafuata dogo.
Alafu anafuata Harmonize.
Yes.
Sema kaka yake Harmonize.
So kakangu mimi ndo Yeah.
Wewe si ndo mkubwa? Kwa hiyo Harmonize kwa wewe ni kaka.
Yeah. Iko hivyo.
Bwana, shukrani sana kwa time yako, nadhani next time tutakuja kupiga story nyingi zaidi.
Bless.
Salimie mzungu rafiki yangu.
Sitamfikia.